Ya Mtakatifu Dominiko. Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Mtakatifu Dominiko. Bwana amewafunulia mataifa wokovu wake, ameidhihirisha haki yake. Haleluya. Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Mtakatifu Dominiko. Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Mtakatifu Dominiko.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa, karibuni katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Tunaadhimisha misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Dominiko. Mtakatifu Dominiko alikuwa mtakatifu ambaye aliishi huko Italia na mwisho wa siku alitangazwa mtakatifu na Papa Gregory. Ndugu zangu, pamoja na nia zetu mbalimbali, tutashirikiana na wafuatao katika nia zao. Tutashirikiana na Jumuiya ya Mtakatifu Dominiko, wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia uzima, ushirikiano, umoja na upendo katika jumuiya. Wanamwomba Mungu azidi kuwajalia umoja, ushikamano na upendo katika jumuiya yao. Aidha, anaombea ndugu yao Margaret Julius, Mungu ampiganie na kumshindia katika mapito anayopitia. Pia anaombea marehemu Elizabeth Meta na Sofia Ndelwa. Devota Lai anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi anayemjalia yeye na familia yake. Anaomba Mungu azidi kumuongoza siku zote. Anaombea marehemu Christandus Lai, Merina Kilongo, Servanus Lai, Ediga Lai na marehemu Anselim Kilongo. Martin Mkoma anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayemjalia katika familia yake. Anaomba Mungu azidi kuwalinda na kuongoza siku zote katika familia yao. Aidha, anaombea marehemu Mkoma Stanislaus, Matilda Sindani, Fortunata Mkoma, Yeremia Sindano na marehemu wote wa ukoo wa Kinyoto na Mkoma. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayemjalia katika familia yake. Aidha, anaomba Mungu agano lake la ndoa lizidi kudumu siku zote. Anamwombea ndugu yake ambaye yuko katika malezi ya upadri afikie lengo lake. Aidha, anaombea marehemu katekista Melchior Komba Fadhili na marehemu wote wasio na mwombezi. Desdelia Ngailo anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayemjalia katika familia yake. Anaomba Mungu azidi kumjalia upendo familia, furaha na amani na mshikamano katika familia yake. Anaombea marehemu Fortunatus Ngailo, Sofia Haule, Filipina Nyamweza, Joshua Nyamwesa na Beatrice Ngailo. Familia ya Joseph Ndunguru namshukuru Mungu kwa mema mengi anayojalia katika familia yake. Anaomba Mungu azidi kuwajalia imani, matumaini na mapendo siku zote za maisha yao. Anaombea marehemu Filipo Mwalongo, Josefa Ndunguru, Fulgensia Mapunda, Sixbert Ndunguru, Broda Mwalongo na Teresia Vangipedi. Jamani, jina gumu. Vangipedi.
Maria Amos anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia katika familia yake. Aidha, anaomba Mungu azidi kumpa baraka katika kazi na kulinda familia yake siku zote. Anaombea marehemu Julius Kapelemente, Elizabeth Joseph, Amos Itonyo, Joseph Julius na Francis Julius. Tashirikiana na wafuatao ambao wanaomba Mungu kwa ajili ya nia maalum. Neema Mwagama ambaye anaomba baraka za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya familia yake. Aidha, anamwombea ndugu yake mmoja ambaye amegombea nafasi fulani ya katika uongozi. Amjalie Mungu huyo na ndugu yake aweze kufanikiwa kupita katika nafasi hiyo. Neema Mwagama anaomba Mungu amjalie baraka na ulinzi katika maisha yake, ajira yake. Mkristo mmoja anaomba pumziko la milele kwa ajili ya mama yake Imakulata Kasanya na baba yake Silvanus Mbulwa. Anaomba Mungu pia amsaidie katika tatizo maalum ambayo anapitia. Sofia Bemba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufungua ofisi. Anaomba Mungu aendelee kumbariki na kumpatia baraka nyingi katika maisha yake. Agnes Yorio anaomba baraka za Mwenyezi Mungu katika ajira yake na katika biashara yake. Edita wote anaomba baraka za Mwenyezi Mungu katika ajira yake. Mkristo mmoja anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka, anaomba Mwenyezi Mungu amsaidie binti yake apate kuolewa. Lakini pia anaomba upatanisho katika familia yake. Mkristo mmoja anaombea nchi yetu Tanzania ili iweze kudumisha amani na haki. Anaomba Mungu awasaidie watu wote wenye kufanya maamuzi, basi wafanye maamuzi kwa hekima, wakizingatia maslahi mapana zaidi ya nchi yetu na si maslahi ya mtu mmoja au chama kimoja. Tunaombea mgonjwa Joseph Bugumba. Mama Mariamu Mgeni anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka nyingi alizojalia mtoto wake Alex Msigwa mpaka amepata uponyaji. Justin Chile na Felicity Bisaruka naomba baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Tutaombea wagonjwa Jacqueline Zawadi Luoga, Veronica Ezekiel Kinunda, Daniel Agunza, Katekista Julius Mwaliezi, Anthony Musechi na Pulkeria Mpinge, Edmund Sweetbet na Odosa Joseph Mlengule. Tutaombea baraka, ulinzi na mafanikio maishani. Kilian Chakwe, Menakshi, Victoria Mumburi, Clara Mpunga, Elizabeth Sanga, Beatrice Masanja, Liberta Agustino, Modesta Simwaza na Pendo Kutika. Tutamwombea mgonjwa wetu Pamela Francis Nchimbi, Mwenyezi Mungu amsaidie apate uponyaji. Mkristo mmoja anaomba Mwenyezi Mungu amnusuru katika ajira yake, amsaidie asifukuzwe kazi bali aweze kudumu katika ajira yake. Na Mwagama anaomba baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Ndugu zangu, sisi tu wakosefu, basi tukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana utuhurumie, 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 Bwana, Bwana. Utuhurumie, utuhurumie, Bwana, Bwana. Utuhurumie.
Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Maana uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako, tangu siku ile Mungu aliyeumba mwanadamu juu ya nchi, na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, Kwa neno lolote kama neno hili kubwa, au kwamba kumesikiwa habari ya neno kama hili? Je, watu wakati wowote wameisikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto, kama wewe ulivyosikia wasife? Au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine, kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu? Wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kwamba Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. Kutoka mbingu amekusikizisha sauti yake ili akufundishe, na juu ya nchi alikuonyesha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake toka kati ya moto. Na kwa sababu aliwapenda baba zenu, kwa sababu hiyo aliwachagua wazao wao baada yao, akakutoa katika Misri kwa kuwako pamoja nawe kwa uweza wake mwingi, ili kufukuza mbele yako mataifa walio wakubwa wenye nguvu kukupita wewe, ili kukuingiza na kukupa nchi yao iwe urithi, kama ilivyo leo. Kwa hiyo ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Basi zishike sheria zake na amri zake zinazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 16 aya ya 24 hadi 28. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Amin nawaambieni, pana watu katika hawa mwaonao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Neno la Bwana. Roho Mkuu mfariji mwema,
mwenye kila kitu chema,
uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Wapendwa katika Kristo, tunafanya sherehe ya Mtakatifu Dominiko. Mtakatifu Dominiko alikuwa ni askofu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mtakatifu Dominiko huyo anasifika sana kama mwanzilishi wa shirika la Wadominiko. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Dominiko anasifika kwa kuanzisha shirika. Yeye alianzisha shirika la watakatifu la Wadominiko. Mtakatifu Dominiko alizaliwa mwaka 1170. Alizaliwa huko Hispania. Hispania ipo Ulaya, inapakana na nchi ya Italia. Mtakatifu Dominiko alifariki tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1221 huko Bologna, Italia. Mtakatifu Dominika ndiye mwanzilishi wa shirika la Wadominiko, Wadominika, Dominicans. Shirika lake linaitwa Order of Preachers, ni shirika la wahubiri. Mtakatifu Dominika anasifika sana katika maisha ya sala. Maisha ya nini? Ya sala. Mtakatifu Dominika anasifika pia juu ya elimu. Alisisitiza sana juu ya elimu kwa vijana, alisisitiza kama watu wapate elimu. Alitambua kwamba elimu ndiyo mkombozi wa maisha. Mtakatifu Dominika alitangazwa na Papa Gregory wa 9 kuwa mtakatifu. Alitangazwa mwaka 1234, ni miaka 13 baada ya kifo chake. Mtakatifu Dominika anasifika sana katika Unyenyekevu na toba, unyenyekevu na toba. Tumsifu Yesu Kristo. Dominika anasifika sana katika nini? Unyenyekevu na nini? Na toba. Bila kuwa mnyenyekevu hauwezi kufanya toba yoyote ile. Mtakatifu Dominika alikuwa ni mtu mwenye kupenda kusoma maandiko matakatifu. Alisoma maandiko matakatifu. Hapa kati yenu wangapi mmekuja na Biblia? Wenye Biblia wangapi? Wangapi wenye Biblia? Wangapi wana Biblia? Sio mbaya, sio mbaya. Najua hapa watu wana Biblia za kwenye simu. Wangapi wana simu hapa, na simu za simu janja, smartphone? Wangapi wana simu? Punga mkono wenye simu, punga mkono wenye simu. Asante sana. Kwa hiyo kumbe wengi hatuna Biblia, sio kwamba hatuna hela, hapana. Biblia ni shilingi ngapi? 30,000 napata. Kama una hela za kutosha unaweza kununua 10,000 Agano Jipya, 10,000 Agano la Kale. Kwa hiyo Biblia unapata kuanzia shilingi 10,000. Hata walokole pia wanagawa Biblia, bure tu. Kwa hiyo Biblia chini ya 30,000 unapata Biblia. Lakini Biblia ambaye ni sahihi yenye vitabu 72, Biblia yenye vitabu 72 ndio Biblia yenyewe. Watu wengine dini nyingine nyingine za leo hizi za Kifrimasoni zimeamua kumodoa baadhi ya vitabu, zimetoa baadhi ya vitabu ambavyo zimeona vitabu hivi vinawa challenge wenyewe. Mfano kitabu cha Wamakabayo, kitabu cha Yoshua bin Sira. Sasa wametoa. Kumbe tafuta Biblia yenye vitabu 72 ndio Biblia yenyewe, ndio Biblia kamili. Sawa pendo? Wengi wenu hamna Biblia, sio kwa hoja kwamba hamna hela, hela mnazo. Ila tu ni kwamba kipaumbele. Kipau nini? Kipaumbele. Dominika, Mtakatifu Dominiko alikuwa maarufu katika kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu. Alijikita katika kusoma neno la Mungu. Na sisi pia jumuiya Mtakatifu Dominiko tunaitwa na Mungu, tunaalikwa na Mungu kuja kusoma neno la Mungu. Tuhakikishe kwamba tunasoma neno la Mungu, tunasoma kwa moyo. Laiti tungechukua makini kwamba jinsi unavyokuwa tayari kulinda simu yako isianguke, isivunjike, tungekuwa pia makini kusoma neno la Mungu ili na hakika hamna mtu ambaye angeingia motoni. Yaani wote wangekuwa mbinguni yani. Watoa mimba asingetoa mimba. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watoa mimba hapa? Yuko mmoja? Watoa mimba tunda la shetani jamaa. Watoa mimba tunda la shetani jamaa. Wapendwa, yani kama watu wangekuwa wanasoma Biblia kama wanavyochukua simu yao, aenda kulala yuko anasoma simu, anasinzia, simu inaanguka. Akishtuka usiku anaota ndoto kama simu imevunjika, anaokota simu. Akiamka asubuhi, cha kwanza kabisa anapiatila simu. Mtu hana hela, hana hela kwa siku anapata mshahara wake shilingi 5,000, 3,000 ananunua bando, 1,000 anakula, 1,000 anafanyia maendeleo, 3,000 nini? Bando. Unaona eh? Kwa hiyo pendo katika Kristo tuwe makini. Mimi nakwambia, leo hii wewe. Mimi nakwambia leo hii, sawa bwana? Jinsi ulivyo makini kuitunza smartphone yako hiyo, kuihudumia smartphone yako hiyo, hauwezi ukisoma Biblia hivyo hivyo. Ukisoma Biblia hivyo hivyo, wewe motoni uendi. Kama utaenda motoni mimi nakulipa milioni 20. Utalipaje? Kuna utaandika mkataba hapa kwamba endapo mimi naenda motoni na nimesoma Biblia, nimepiatia Biblia yangu hii, napiatia Biblia kila dakika, niko na Biblia hapa, nakatunza, kasivunjike, kasiharibike, napiatila, nikipata 5,000, 3,000 unahudumia Biblia, nani simu, si ndio? 3,000 tutahudumia Biblia, Yaani ndugu zangu, tungekuwa mbali sana. Mimi nakwambia leo hii wewe, jinsi unavyotumia muda mwingi kupiatila simu yako. Semeni kupiatila.
Kupiatila.
Kupiatila, unajua hii lugha gani yenyewe? Kibena hiki. Kibiela, Kibena. Wale Wabena wale. Wabena kule kwao kuna Ulanzi. Unafahamu Ulanzi? Ulanzi ule, Ulanzi ni mzuri, sio mbaya sana.
Kuna ulanzi mtogwa na mkangafu. Mtogwa unapatikana saa ngapi? Asubuhi, si ndio bwana? Mchana na jioni mkangafu. Sasa ukishagema lazima ukapiatile. Unapiatila, unapiatila kale kangozi kajuu. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu unapiatila. Sasa hizi simu za kupiatila zimetokana na pale una kisu kile kikali unapiatila. Leta simu yako kwanza hiyo. Leta kwanza simu yako hiyo. Sasa unaona kupiatila unaona? Na ulanzi si anapiatila hivi hivi? Kupiatila. Huyu mtu unaamka, unaenda kulala usiku. Unalala. Simu imeshatupa. Unaamka usiku unaota simu imevunjika, unaokota. Unapata. Unaamka asubuhi unapiatila. Unaangalia Mange Kimambi ameongea nini? Unaangalia yule mwenye matusi yule aliyopo Urusi anasemaje? Unaangalia Tundu Lissu anaendeleaje kesi yake ya kugandamizwa. Unaangalia nani amefanya, Polepole amefanya nini? Unaangalia chama la watu limefanya nini? Unaangalia umbea nani amefumaniwa? Mkeka unaangalia, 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 unaangalia. Umesikia kule nyumba ya jirani kule, niache, niache, niache. Uko na simu unaweza kurekodi. Unarekodi, unarekodi. Bando limeisha. Mapato yako kwa siku 5,000, 5,000. Unachukua 3,000. Unaweka kwenye bando. Ili uende kupiatila.
Piatila.
Nakwambia mimi leo Father Luoga, endapo utatumia nguvu hizo zinazohudumia huduma yako ya kupiatila kwenye simu, ukahudumia neno la Mungu hili, hauendi motoni. Hauendi motoni. Kama ukienda motoni, yani wewe uko na Biblia yako hii. Unaamka asubuhi unapiatila. Mithali inasemaje? Mithali inasemaje? Mithali 5. Kumwepa malaya. Mwanangu, sikiliza hekima yangu. Tega sikio lako, sikiliza akili zangu, upate kulinda busara na midomo yako itahifadhi. Unalala. Mwanangu. Hii ni Mithali ngapi? Ni Mithali 3. Mstari wa ngapi? Mithali 3. Mstari wa Mithali 5 mstari wa kwanza. Mwanangu, jiepushe na malaya. Unalala. Unafunua tena unapiatila. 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 Unasoma hapa. Unapa imeandikwa zuio na wokovu wa Yerusalemu. Ole wa Arieli, ole mji ambao Daudi alifanya kituo chake ndani yake. Kituo cha Daudi. Ukipata 5,000, 3,000 unachukua Biblia yako unaikarabati. Ukipata unakarabati Biblia. Mimi nakuhakikisha ukifanya hivi huendi mbinguni. Ukienda ukifanya hivi huendi motoni. Wewe mbinguni ni kwako. Yaani kama jinsi unavyopiatia na Biblia pia inabidi pia kupiatia Biblia, unaona? Na Dominiko ndiye alikuwa anapiatila Biblia. Mtakatifu Dominiko alikuwa ni maarufu kwa kupiatila nini jamani? Biblia. Semeni kupiatila.
Kupiatila.
Kupiatila. Kupiatila unafanya hivi. Kwa nyinyi mnasema kupiatila? Kabila gani?
Wasafu.
Mnasema kupiatila. Wasafa kupiatila ndio. Wanyakyusa mnasemaje? Hamna neno hilo. Wahehe wanasemaje?
Kupiatila.
Kupiatila. Hata hapo kupiatila. Ila Wabena wanasema kupiatila, kupiatila. Acheni kupiatila simu. Acheni kupiatila simu. Acheni kupiatila simu. Simu zimevunja ndoa. Kupiatila simu. Acheni kupiatila simu. Simu zimevunja ndoa. Acheni kupiatila nini? Simu. Simu zinasababisha watoto wasile. Simu zinasababisha watoto wanakosa upendo wa mama. Kisa kupiatila, kisa kupiatila.
Piatileni Biblia. Piatila nini jamani? Biblia. Piatila nini? Biblia. Kapiatile Biblia. Dominiko alikuwa maarufu sana katika kusoma neno la Mungu. Sawa jamani? Mmenipata eh? Sasa mnasema mbona Father umeongea kitu ambacho hakina mantiki? Umesema kwamba tuache kupiatila simu, baada yake tununue Biblia, tuanze kuhudumia Biblia, tukipata 5,000, 3,000 tunaweka kwenye Biblia, alafu tena mwisho wa siku nikifa, nikiona nimeenda mbinguni, nimeenda motoni, nikudai milioni 20. Kuna namna ya kunidai. Na mimi nitakufa siku moja. Si ndio? Ukiwa kule kule. Sema ehe, Mungu. Kuna mtu namdai hapa. Mimi nilinunua Biblia, nikawa naipiatila Biblia. Naihenda with care isiibiwe. Nafuata neno la Mungu. Na kufuata wewe Mungu. Niko bize na wewe Mungu. Nimeenda motoni. Mungu atakwambia hapana. Huwezi kwenda motoni kwa namna hiyo. Nakwambia huwezi. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi kwenda motoni kama uko bize na Biblia badala ya kuwa bize na nini? Na hiyo simu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu katika Kristo, Dominiko alisisitiza sana juu ya toba. Toba, tumsifu Yesu Kristo. Toba na unyenyekevu. Unajua unyenyekevu ni fadhila ya kimungu. Humility ni fadhila. Ni fadhila ambayo inamtaka mmoja ajinyenyekeze, ajishushe, ajishushe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoa zinavunjika siku hizi kwa kuwa watu hawataki kujishusha. Watu hawataki kujishusha. Siku hizi kila mmoja ni mwanaume. Kwenye ndoa siku hizi kila mmoja ni nani? Mwanaume. Kila mmoja mwanaume siku hizi kwenye ndoa. Baba ni mwanaume. Baba ni nani? Mwanaume. Neno la Mungu linasema kwamba ninyi wake watiini waume zenu. Sawa jamani? Ninyi wake watiini waume zenu. Sasa kwa hivyo na kitabu cha Mwanzo pia kinasema kwamba hivi Mungu aliona Adamu yuko akasema si vyema mtu awe peke yake. Nitamfanyia nani? Msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye. Mungu akampa Adamu usingizi, bonge la usingizi. Adamu amelala pale. Kwa hivyo mtu wa kwanza kuchoma nusu kaputi ni Adamu kwenye hospitali ya Mungu. Adamu amechoma pale nusu kaputi na Mungu. Mungu akatoa ubavu. Kwa akampatia ubavu nani? Eva. Eva akawa mwanadamu. Mungu alisema tuone Adamu atamwita nani? Akamwita nani? Eva. Kwa nini? Kwa kuwa ni mtu ametoka katika nyama yake. Ametoka katika ubavu wake. Sawa jamani? Ujumbe mkubwa, unyenyekevu. Unyenyekevu unaanza katika ndoa. Kama ndoa yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Naona wengine mmenuna huko. Kama mmenuna mnune, mpasuke. Unyenyekevu. Yaani mwanamke kama wewe hutaki kuwa mnyenyekevu, hufai kwa ndoa. Hufai kwa ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua haya maisha haya bila kuwa mnyenyekevu hatuwezi. Hata mimi nilipo hapa na mabosi zangu. Bosi wangu wa kwanza kwa hizi hapa, Padri Mwambala. Akisema Father Luoga, nenda jumuiya ya Dominika kafanye misa, anasema ndio baba nimekuelewa. Askofu Nyaisonga akisema Padri Luoga kafanye misa hapo Loto kwenye baridi kama kwenye friji. Ndio baba nimekuelewa. Sasa Mwambala, hata mimi pia ni padri kama wewe, tusipangiane maisha, sisi ngoma draw. Maisha yataenda. Maisha yataenda. Haya maisha yanaenda kwa kusikilizana. Huyu katekisa mimi amenizidi umri huyu. Una miaka mingapi katekisa? Ana miaka 50. Mimi na miaka 45. Lakini mimi ni bosi wake. Wewe zani misala na wewe?
Mimi sio Gen Z bwana wewe. Wewe unadhani kama mimi katoto kama wewe? Sasa huyu katekisa mimi si bosi wake. Nimwambia katekisa fanya hiki, anafanya. Ili ulimwengu uweze kuwa na oda lazima kuwe na masikilizano, unyenyekevu. Unyenyekevu na utii. Sawa jamani? Kwa hivyo mama katika ndoa jitahidi kuwa mnyenyekevu. Jitahidi kuwa nani? Mheshimu mume wako. Mheshimu mume wako. Unajua Mtakatifu Monica. Sherehe ya Mtakatifu Monica ni tarehe ngapi? Tarehe 27 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8, si ndio? Mtakatifu Monica aliolewa na Patrick. Patrick alikuwa na masifa mabaya. Alikuwa ni mpiga watu vilabuni. Patrick unajua ni baba mzazi wa Mtakatifu Agustino. Patrick alikuwa mpiga watu vilabuni. Patrick alikuwa mlevi. Patrick alikuwa ni womanizer, mpenda wanawake. Patrick alikuwa anatongoza wanawake wengine mbele ya mke wake. Patrick alikuwa chafujo. Na wale wanawake kule Tagaste walikuwa wana tabia ya kwenda kule kisimani kuchota maji. Wanapochota kule maji, wanachota maji yao. Wakawa wanaongea bwana. Shose, hehe. Weza kama mimi nimepigwa. Nikuonyesha makovu. Anamuonyesha makovu. Ili kovu la mwaka jana, ili la juzi. Hiki kibao cha jana hiki. Wameonyeshana makovu, lakini Monica wakasema mbona Monica utuonyeshe makovu? Monica akasema mimi sina makovu. Akasema hatuamini. Tuonyeshe mgongo wako. Akafunua akasema haya oneni. Mbona upo kama mtoto mdogo hujaumia? Wakati mume wako ni mwenye hasira sana. Akasema mimi mume wangu ni mpigaji, lakini nafahamu namna ya kumhendo asinipige. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Monica anafahamu namna ya kumhendo mwanaume asimpige. Mwanamke anayefahamu kutunza ndoa yake anafahamu namna ya kumhendo mume wake.
Amina kubwa.
Nguvu za mwanamke hazipo kwenye master ya kupigana.
Kwenye ulimi.
Zipo kwenye moyo. Yaani mwanamke ni moyo, yeye ni moyo, unaweza kumtawala mume wako. Unakumbuka Delila alifanyaje? Delila hivi nani alimdefeat Samson? Jitu la miraba minne, jitu lenye nguvu.
Delila.
Delila anasema kwamba baby, baby, niambie nini chanzo cha nguvu, nini chanzo cha nguvu zako? Akasema mimi ukinishtua. Ukinishtua nguvu zinaisha. Wakamshtua nguvu hazikuisha. Akampeketua peketua we. Mwisho wa siku akasema mimi chanzo cha nguvu zangu ukinifunga nywele zangu matita matita na hapo nakuwa sina nguvu. Akamfunga matita matita. Akashangaa bado ana nguvu. Wafilisti akaamka. Akasema kumbe Delila akasema kumbe unipendi. Akasema kumbe unipendi. Sasa Delila baada ya pale Samson akasema mimi nakupenda. Sasa nakwambia mimi hapa ukininyoa nywele zangu hizi mimi ndio basi tena. Kwisha habari yako. Delila akaenda kununua kinyoleo. Tena akaenda kununua kile kisheva cha Oraimo kile cha kwa kinyozi. Akampigisha pombe Samsoni. Akasema haya, kamkamata Samson. Peleka kwa kinyozi. Mbeya Baba City sijui nini pale. Nyoa huyu, nyoa, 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 nyoa. Akawa kipande songa ugali. Wafilisti, njoneni. Samson hana nguvu tena. Delila alitumia nguvu. Alitumia silaha. Akili kumkichwa. Lakini Delila alitumia akili yake katika maangamizi ya nani? Ya mwana ume. Mtakatifu Monica alitumia akili yake katika kumuinua mwanaume na kuboresha familia yake. Ninyi wanawake mna nguvu, mna nguvu. Sio lazima ukapigane misuli. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenipata jamani? Unyenyekevu, unyenyekevu. Mtakatifu Dominiko alikuwa ni maarufu katika kufanya toba. Kufanya nini? Toba. Mnyenyekevu daima anatubu. Mnyenyekevu daima anatubu.
Mwanaume anayejitambua daima ni mtu mwenye kufanya toba. Mwanaume anayejitambua ni mtu mwenye kutubu. Anapokosea anafanya toba. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, wamenielewa jamani? Wanaume mpo hapo? Ukimkosea mke wako mwambie samahani mama, nimekukosea, mambo yaendelee, mambo yaishe. Umenielewa jamani? Hivi nyinyi mlidhani kwamba yani mimi nyinyi nimewaacha yani? Hakuoni mtu hapa. Yaani nyinyi, sikieni nyinyi wanaume. Kila mwanaume anayemiliki mke, punga mkono. Kila anayemiliki mke, iwe ni kiuhalali au si kiuhalali, umefunga ndoa. Yaani unamiliki mke, unayemiliki mke, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Sasa nyinyi mnaomiliki wanawake, najua mnaomiliki sio kiuhalali. Najua baada ya siku mbili tatu mtaoa kabisa. Sawa jamani? Mwanaume umeumbwa na misuli. Umeumbwa na nini? Na misuli. Hiyo misuli sio ya kupiga mke. Sio ya kupiga mke, hiyo misuli ni ya kufanyia kazi. Hiyo misuli ni ya kulinda, ya kumlinda bebi wako. Umenielewa? Umesikia wewe hapo wewe unapiga mwanamke wako wewe. Wewe jipoteza unapiga mwanamke wako wewe. Wewe unapiga mwanamke wako wewe. Hiyo misuli sio ya kupiga mwanamke. Hiyo misuli ni ya kufanya kazi na ya kumlinda mwanamke wako. Maneno jamani? Ndio. Tumsifu Yesu Kristo. Hii sijui mnanielewa jamani? Sijui mnanisoma?
Nakusoma.
Umeumbwa na misuli. Umeumbwa na misuli. Ya nini? Ya kufanya ulinzi kwa familia yako, sio ya kupiga. Sio ya kupiga. Piga wote, sukuma. Una nguvu. Sawa bwana. Neno kuu zaidi anatufundisha Dominiko, unyenyekevu na kufanya toba. Wamama kuweni wanyenyekevu kwa waume zenu. Wababa mjifunze kufanya ukifanya kosa tubu, mwambie samahani, sitarudia tena, na ufanye marekebisho kweli, ndoa zitaenda. Sawa pendwa? Wapendwa katika Kristo, tunaposoma Injili ya Yohane Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 hadi 28, anasema mtu anayetaka kunifuata mimi ajikane nafsi yake, achukue msalaba wake anifuate. Ameandika hapa yeyote, Mathayo 16 mstari wa 24 hadi 28 imesema kwamba hivi, masharti ya kumfuata Yesu. Masharti ya kumfuata nani jamani? Wewe sinzia sana na kauso kako. Sinzia. Sinzia sana. Katekista enda katuletee dawa ya mbu. Katuletee dawa ya mbu tu jamani. Kuna nesi hapa, tupe dawa ya mbu. Tumfulie atapata. Sasa masharti ya kumfuata Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Masharti ya kumfuata nani? Yesu. Anasema kwamba hivi, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane nafsi yake, achukue msalaba wake anifuate. Kujikana, self denial, kujikana. Tunaitwa kujikana. Kujikana ni nini? Kujikana ni nini? Kujikana ni kujiona kama mimi sio kitu. Mimi niko pale kwa ajili ya wengine. Mimi saa hizi nilikuwa kule chumbani kwangu, nilikuwa nasoma nini, nafanya masomo mbalimbali, lakini nikapiga simu na katekista hapa. Father, kuna misa. Nikasema mimi kuna maana gani mimi kukaa chumbani kusoma soma wakati waumini hawana misa? Nikasema katekista anakuja, tutaenda, tutaenda. Hapo ndio kujikana. Kuacha yote kwa ajili ya nani? Ya wengine. Kwa ajili ya nani? Ya wengine. Laiti hata wanasiasa wetu Tanzania wangejua hili. Wanasiasa wa Tanzania wangelijua hili. Wangelijua hili. Wangejikana kweli kweli. Mwanasiasa angejikana kweli kweli, angeacha yote kwa ajili ya sisi wananchi. Tusingeteseka. Tusingeteseka. Mimi nakwambia tusingeteseka wananchi wa Tanzania. Mimi nakwambia tusingeteseka. Yaani viongozi wetu hawa, wanasiasa wetu hawa, wangeachana na maviete yao. Wangeachana na kuiba mapesa ya Tanzania. Wangeachana, wangesema kwamba mimi nimechaguliwa, mimi nimepigiwa kura kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya wananchi. Nitapambana na hali na mali, nitetee wananchi wangu.
Tanzania ingekuwa mbali sana. Ishaanza kuwa mbali kama mnakumbuka kabla ya kifo cha Magufuli. Ishaanza kufika mbali, ndio jamani? Lakini basi Mungu amefariki. Magufuli alifariki, basi Mungu alimuita kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutegemee kupata Magufuli mwingine atakayependa Mungu sijui lini. Magufuli alifariki. Kwani hakufariki Magufuli? Kwa mapenzi ya Mungu alifariki. Kwa mapenzi ya Mungu alifariki. Mungu asingetaka afariki, asingekufa ng'o. Yaani kama Mungu hataki ufe, piga ua garagaza, hufi. Hiyo mjawahi kuona watu wanajiua, wanaamua kunywa sumu. Hafi. Anawaishwa rufaa pale anapona. Hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona watu wanaamua sasa mimi nimechukia, naenda kujitupa kwenye mto Nzovwe, mto Nzovwe nikufe. Hafi. Fika pale anajitupa, anajitupa, anaona amechoma na kichuma na kichupa, anatoroka aenda kujiokoa. Hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona kwa mtu anataka kujinyonga? Tumsifu Yesu Kristo. Mtu anataka kujinyonga. Mungu hajaamua afe, sawa? Ameshajinyonga kabisa. Ameshajinyonga. Alafu anafika mtu mwingine anasema unataka kujinyonga? Anasema hamna, ukitaka kujinyonga, anamkazia kaza vizuri. Wewe yaani huna huruma. Yaani huna huruma.
Nakurahisisha kazi.
Mungu asipotaka ufe. Asipotaka ufe, haufi ngo. Ila akitaka ufe kwa sababu yoyote utakufa. Ndio maana nasema Mungu aliruhusu Magufuli afe. Alimuinua Magufuli aje tuongoze kwa muda mfupi, atufundishe kwamba inawezekana. Inawezekana. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, tujitoe kwa ajili ya wengine. Watu wanasema, Father, mimi sina uwepo wa Roho Mtakatifu. Father, mimi moyo wangu mkavu, sina uwepo wa Roho Mtakatifu. Sina uwepo wa Roho Mtakatifu mimi. Napataje uwepo wa Roho Mtakatifu, Father? Unaweza ukapata uwepo wa Roho Mtakatifu kwa kuwasaidia wengine. Unapata uwepo wa Roho Mtakatifu katika kwa mfano wewe unakaa Mwansekwa, si ndio? Umetoka Mwansekwa kijijini umekuja hapa kuandaa misa. Unajisikia furaha, si ndio? Unapojisikia furaha pale ndio unapata uwepo wa Roho Mtakatifu. Sawa jamani? Kwa mfano, umepika chakula chako pale, umenunua nyama yako ya nguruwe. Nyama ya nguruwe mnafahamu akili yake inapungua sana, si ndio? Umenunua robo kilo. Ule wewe, mme wako na mtoto wako. Unashangaa unaanza kula tu pale, mtoto amekuja pale. Analia, nyama nataka. Mtoto wa jirani, nataka nyama, nataka nyama, nataka nyama, nataka nyama. Unapoamua kusema kwa mwanangu usijali, kaa hapa, tumeweka vipande vingapi? Vipande vitano. Baba viwili, mwanangu viwili na mimi mama kimoja, kwa nimeshaonja jikoni. Sasa sio mbaya. Mwanangu wewe utakupatia vipande vitatu. Kula mwanangu. Ukishamsaidia jirani pale, unaona kweli una furaha, si ndio? Ile furaha ile unayoipata kwa kumsaidia mwenzako, ile ndio inaambatana na uwepo wa Roho Mtakatifu. Hii ndio namna nzuri ya kuweka ya kutafuta uwepo wa Roho Mtakatifu katika nafsi yako. Mimi nashangaa wengine mnaenda kunenda sijui wapi huko, sijui kwa nani sijui. Mnaenda kuimba kwa raka shaka, raka shaka, rika shaka, mnasema rika shaka. Unatamka mashaka sijui marina nini sijui. Unatamka maneno mambo yako juu unajinenesha kwa lugha we. Alafu ukitoka hapo unamwona mtu unafanya hivyo. Utapata wapi uwepo wa Roho Mtakatifu? Mtu mchoyo, utapata wapi uwepo wa Roho Mtakatifu? Mtu unatembea na waume za watu, utapata wapi uwepo wa Roho Mtakatifu? Unatembea na wake za watu, yaani ukimwona binti wa watu umeshamtamani. We, kwa mpindo huo hautakuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Utakuwa tuna uwepo wa roho ya zinaa. Utakuwa na uwepo wa roho ya chuki. Utakuwa na uwepo wa roho ya majivuno. Ila uwepo wa Roho Mtakatifu unaupata kwa kuwatendea wenzako mema. Sawa bwana? Wewe mkaka, umepita njiani. Najua siku hizi mabinti wa siku hizi ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Wanavaa kwa mitego.
Jackie.
Yaani wanavaa kwa mitego mabinti wa siku hizi nyinyi. Sasa wewe mkaka umepita pale, umepita sehemu. Huna hili na hili. Unaona? Unashangaa binti ameshakukwaza kabisa. Yaani umepata makwazo kweli kweli. Unatamani kusema binti ambaye na hebu nipe namba ya simu kwa mawasiliano zaidi. Unaposema kwamba sitaki, unachukua simu. Mama fulani, nimekumisi kweli kweli. Nimekumisi kweli kweli. Nimekumisi, nimekumisi. Unaposhinda kile kishawishi kile, Mbona umenipigia simu ghafla hivi hapo unasema nakupenda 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 nakupenda. Kwani kuna nini? Kuna lipepo limenichanganya hapa. Kuna lipepo limenichanganya hapa. Sasa ukishafanya hivyo na umemwambia kwamba mkeo kwamba mimi kuna lipepo limenichanganya hapa.
Wakati wa namba amechukua.
Hapana, namba umeachana nayo. Namba hujachukua. Unasema kuna lipepo limenichanganya na namba umeamua kuacha. Baada ya hapo sasa nakwambia mpendwa, utaenda kwa mke wako utamuoa kwa nguvu kabisa.
Hiyo ndio nzuri.
Hapo ndio unakuwa umeshinda nani? Shetani. Hapo ndio unakuwa umejitoa kwa ajili ya nani? Ya mke wako. Haya, umemwona yule binti aliyekuchanganya, unaona kweli alikuwa amevaa nguo hii na hii na hii. Leo ondoka, nenda Mwanjelwa. Twende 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 bibi, twende twende twende. Yule yule amevaa nguo kama, hebu nunua hii hapa hii, hii hapa hii. Tumsifu Yesu Kristo. By the way, kuvaa nguo za mitego kwa mme wako sio kosa na ni halali mbele za Mungu. Mvalie wapi? Chumbani kule? Kimtego kule. Bwana baby, ninunulie nguo ya kimtego mtego, unamlia nguo za mtego. Haya twende kwa chumbani. Haya vaa, pita kama ile kule basi ile, pita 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 pita. Basi hapo tayari ndoa yako inadumu. Na ukifanya hivyo unajiongezea uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kujiongezea uwepo wa Roho Mtakatifu kuko mikononi mwako. Kupo mikononi mwako. Wewe umesikia kwamba kuna msiba kwa jirani. Kuna msiba, si ndio bwana? Haya. Umesikia kwamba kuna msiba, umeenda kwenye msiba pale, unasaidia, unasaidia, unasaidia kwa moyo wote kabisa, unasaidia. Unaona kabisa unajisikia furaha moyoni, si ndio jamani? Ule ndio uwepo wa Roho Mtakatifu, unaanza kuujenga mwenyewe. Sawa? Unasikia kwamba kuna msiba, unasema ona, limekufa likome. Kwanza lilikuwa linyimi. Lilikuwa linajijaja kagari kake ka IST sijui kawishi, likome kwanza. Na tunaona kama litaweza tena kuendesha kawishi kake. Hapo tayari ukitamka maneno mabaya hayo unakuta umu moyoni unakosa amani, si ndio? Hapo tayari umeshajiondoa uwepo wa Roho Mtakatifu. Umejiondoa uwepo wa Roho Mtakatifu. Sawa pendwa? Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo. Mama, simu yako itaanza kunizoea mwishoni. Watasema father akachukua simu pale, alikuwa tu anataka kuweka namba, sijaweka namba mimi. Wewe waumini na wafahamu waumini wewe. Waumini wana vineno. Waumini wana vineno kwa ubaya. Waumini wana vineno. Hey. Yaani shida ya waumini ni moja. Sio wote. Nyinyi safi. Ninyi safi. Wale wengine wale. Shida ya waumini ni moja. Wanadhania kama mambo wanaofanyaga wenyewe kila mmoja anafanya. Ndio shida ya waumini hiyo. Yaani anajua kama yeye ni mzinzi. Kwa hiyo anaona kama kila mmoja mzinzi. Kumbe mzinzi ni yeye na baba yake ndio wamefundishana. Ndio msifu Yesu Kristo. Mpendwa, usidhanie kwamba zinaa unayofanya wewe wote wanafanya, sio wote. Wanasema like father like son, si ndio bwana? Sisi tukiona kama wewe ni mzinzi, tunajua kama na baba yako alikuwa mzinzi. Tukiona kama wewe binti ni mzinzi, binti ni mzinzi, tunajua kama na mama yako pia alikuwa nani? Mzinzi. Kwa hiyo unapofanya fanya zinaa pale, unajua kama wewe unatutambulisha baba yako alikuwaje. Unatutambulisha mama yako alikuwaje. Angalizo, sio wote. Sio wote wamiliki kwa baba zao na mama zao, sio wote. Ila kuna baadhi. Kuna baadhi. Ndugu yangu wapendwa katika Kristo, tujizoeze kuwa wanyenyekevu. Tujizoeze kuwa nini? Wanyenyekevu. Unyenyekevu unaenda bega kwa bega na nini? Na toba. Kuungama. Unajua kuungama ni kazi. Kuungama ni kazi. Mimi nakaa pale. Mimi naondoka bajani kweli niende kweli nikaungame kwa padri. Lakini basi hivyo tu naondoka tu naenda kwa padri. Najua kama na sisi tunaungamaga. Hivi hamjui kumbe? Na sisi tunaungamaga. Kwa padri. Naondoka. Mara ya mwisho niliungama kwa fadhani, padri mpya, padri nani anaitwa yule? Mtasiwe. Niliungama kwa Mtasiwe. Nikapiga magoti. Niungamishe baba, nikaungama. Aibu, lakini kuna kifungo. Hawezi kusema. Hawezi kunini? Hawezi kusema. Piga huwa gagaza hasemi.
Sasa kama mimi padri naungama kwa padri mwenzangu, wewe muumini unaona aibu kuungama kwa padri? Padri mwenyewe ukae naye jirani, humfahamu. Na tuna kifungu cha kutokusema. Cha kuto nini? Kusema. Upo katika mikono salama. Ungama. Toba. Ungama. Sawa jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Juzi nilikuwa Dar es Salaam. Juzi nilikuwa wapi? Dar es Salaam. Siku ya tarehe 4. Nilikuwa pale karibu na Ubungo pale penye yale manani yale, penye ile daraja. Nimekaa kidogo nikashangaa kuna bodaboda inakuja kutoka mjini. Ghafla bodaboda nyingine ikamgonga mwenzake pale. Akaruka akarukia kule kwenye nguzo ya daraja. Akaanguka chini. Alikuwa amevaa shati jeupe. Yule mwingine yule ambaye amemgonga mwenzake pale pale kimya kimya akaanguka chini. Ta. Haongei afanye nini? Akasema Mungu, kwa hiyo ndio basi yani. Naweza kuwaza kwamba kwa hiyo ndio basi yani. Tumsifu Yesu Kristo. Tuishie kwanza hapo story. Sasa hapo boda boda huyo ambaye amelala pale chini, kama kwa mfano ule ndio ungekuwa mwisho wake, ana nafasi ya kutubu tena? Hapana. Hapana. Sawa jamani. Kumbe ni vizuri kuungama. Ni vizuri kunini? Kuungama. Tuungame jamani. Sawa pendo? Tuungame, ungama. Ah, mbona father umesema kwamba wewe kabla ya misa upendagi kuungamisha? Ndio, sipendi kuungamisha kabla ya misa. Unaona anapoongea? Naongea kama nazomea hivi, si ndio jamani? Sasa hapo wewe ulikuja kuungama kwangu kabla ya misa. Sema father huyu. Si ananisema mimi huyu. Tusema kama nakusema nini? Wewe. Kwa mimi ndio namna yangu ya kuhubiri. Kwa hiyo mimi nasema mimi kabla ya misa sitaki kuungamisha. Sitaki kuungamisha kabla ya nini? Ya misa. Maana najifahamu. Na unaungama na simulia story kana kama nazomea. Utaona kama nakusema wewe hivi mimi sitaki. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Dominiko alikuwa anasali rozari. Anasali jamani? Rozari. Mtu wa kusali rozari. Tusali rozari. Salini rozari. Sali rozari kila siku. Kila siku. Kwa hiyo sasa mwana father hii story ya bodaboda moja hujamalizia. Yule bodaboda yule dogo amekaa pale amelala chini kama dakika 5 nzima hivi. Watu wakaenda pia kumwamsha amsha. Dogo haamki. Baadaye kabisa wakashangaa dogo kajitikisa. Jitikisa pale, wakampepea pepea kidogo, wakampepea kidogo, akaamka. Bodaboda zao zile wakaziweka pembeni pale. Basi wamepeana peana pale. Wanaogopa kwenda polisi. Ukienda polisi unafahamu kwenda polisi bure. Kwenda polisi bure. Anasema okay, hamna shida, njoneni, njoneni na bodaboda zenu. Polisi hakupeleki hospitali. Watakusaidia tu, watakamata bodaboda yako na kukuandikia kesi. Alafu mengine yote atafuata. Wamekaa pale pembeni wameyajenga wenyewe. Baada ya kujenga pale, na mwangalia bodaboda anatoka damu, amepasuka hapa, amepasuka kabisa hivi. Jamani, tusali. Tusali. Fanya jamani. Ni sehemu hiyo hiyo pia. Juzi yake kuna bajaji ilikuwa imekwepa gari. Mama mmoja nadhani nimeona mtandaoni. Kuna mama mmoja alirushwa kwenye bajaji, alichomoka, akarushwa, akaanguka chini. Umeona ile picha, ile clip? Basi yule mama yule ambaye amefanya vile pale Mabibo, mimi ndio nilikuwa pale. Mama yule amekufa pale pale. Hata kusema mwe hapana. Amekufa mpaka leo hajafufuka. Sasa kama alikuwa hajatubu itakuwaje kwaje? Jamani tutubu. Sawa pendo? Neno kuu zaidi. Neno kuu zaidi anafundisha Mtakatifu Dominiko kwamba tunapaswa kuwa watu wa sala, tunapaswa kuwa watu wa kupenda kusali rozari, tunapaswa kuwa watu wanyenyekevu, tunapaswa kuwa watu wa toba, tunapaswa kuwa waaminifu katika miito yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja
takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi,
na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Amina. Karibuni kwa matoleo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuhesabu watakaokomunika, unanyosha mkono. Watakaokomunika tunanyosha mkono ili tuweze kuhesabu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana Mungu Mwenyezi, dhabihu tunazotoa kwa heshima ya takatifu zinaonesha utukufu wa enzi yako. Tunakuomba kwa unyenyekevu hizi dhabihu zetu zituletee matunda ya wokovu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inu enimi oyo. Kumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Ndiye mtuma kwetu Mwokozi wa ulimwengu, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake kuseswa msalabani. Kwa hiyo sisi pamoja jeshi la malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi.
Mtakatifu, mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa, zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Barikiwa yeye mwenye kuja kwa jina la Bwana, hosana juu mbinguni. Barikiwa yeye mwenye kuja kwa jina la Bwana, hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Jioni Alhamisi
Alichukua mkate, akaugeuza mwili, mwili kuleni mkaupokee. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni Ekaristi. Alimo, alimo, Yesu Kristo, Kristo, alimo ni mzima.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Alichukua kikombe cha divai, aligeuza damu, damu, kunyweni mkaokoke. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni Ekaristi. Alimo,
Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki na damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu kwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililopo duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Gervas Nyaisonga, askofu msaidizi Mwasekaga na wakleri wote. Wakumbuke pia watumishi wako, hasa hawa tunaombea katika misa hii. Julius, Elizabeth, Amos, Joseph, Francis, Benedetta Haule, Friday Mtitu, Grace Mtitu, Padre Paul, Margaret Haule, Kandidu Kulumba Nikomba, Immaculata Haule, Fortunatus, Sofia, Filipina, Joshua, Beatrice, Katekista Fadhili, Filipo, Yosefa, Fulgensia, Sixbert, Abrada, Terezia, Elizabeth, Sofia, Christandus, Everina, Silvanus, Edgar, Anselm, Mkoma, Matrida, Fortunata, Yeremia, uliowaita kutoka dunia hii, ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliopigania akiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliopigania katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba Ee Bwana utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira Mweri wa Mungu na Mtakatifu Yosef mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki na tukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, tume na kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kwa mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Mwili na damu ya Kristo.
Nitaijongea altari ya Bwana nishiriki karamu yake yenye upendo na mapatano, nijipatie amani moyoni mwangu. Nitaijongea altari ya Bwana nishiriki karamu yake yenye upendo na mapatano, nijipatie amani moyoni mwangu. Unilishe mwili wako, e Bwana Mwokozi wangu, nijipatie amani moyoni mwangu. Uninyweshe na damuyo, e Yesu Mwokozi wangu, nijipatie amani moyoni mwangu. Nitaijongea altari ya Bwana nishiriki karamu yake yenye upendo na mapatano, nijipatie amani moyoni mwangu. Nitaijongea altari ya Bwana nishiriki karamu yake yenye upendo na mapatano, nijipatie amani moyoni mwangu. Uwe nami siku zote katika maisha yangu, nijipatie amani moyoni mwangu. Usiniache Bwana wangu, wewe ni uzima wangu, nijipatie amani moyoni mwangu. Nitaijongea altari ya Bwana nishiriki karamu yake yenye upendo na mapatano, iye amani moyoni mwangu.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba sakramenti takatifu tuliyopokea ituweke tayari kwa furaha za milele, kwa maana ndivyo ilivyo iliyomstahilisha furaha hizo Mtakatifu Dominiko, kwa sababu aligawa sakramenti hii kwa watu kwa uaminifu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Utukufu na ukuu
Kuna yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
Kuna ukuu,
Kuna yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Mungu wetu atupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Mungu wetu atupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima.
Utukufu na ukuu
Kuna yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima.
Kuna ukuu,
Kuna yeye Mungu daima, anayetupenda daima, yeye Mungu daima, anayetulinda siku zote, yeye Mungu daima. Maisha yetu yote yako mikononi mwake, tumshukuru Mungu tu. Anatulinda sote, anatujalia nguvu, tumshukuru Mungu tu. Maisha yetu yote yako mikononi mwake, tumshukuru Mungu tu. Anatulinda sote, anatujalia nguvu, tumshukuru Mungu tu. Apewe Mungu milele, apewe Mungu milele, apewe Mungu milele, apewe Mungu milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana. Wapendwa, hongereni sana kwa sherehe ya leo, sherehe ya Mtakatifu Dominiko. Hii kwaya ni ya Kigango au ni ya nini? Ni kwaya ya parokia nini? Iko wapi? Inatoka Ilemi. Jamani, hongereni sana, mimba vizuri sana. Yaani mbarikiwe jamani, mnatisha. Hii ni kwaya mpya? Ya zamani kabisa.
Sio muda mrefu.
Ina miaka mitatu.
Miaka mitatu. Barikiwe sana jamani.
Amina.
Jumuiya hongereni sana. Barikiwe sana kwa maandalizi makubwa ya misa. Sawa wapendwa? Tupate baraka. Bwana awe nanyi.
Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Wimbo wa mwisho.
Mungu wangu nakushukuru, umenitendea mema mengi Bwana. Asante, asante Mungu wangu nashukuru. Mungu wangu nakushukuru, umenitendea ukarimu Bwana. Asante, asante Mungu wangu nashukuru. Mungu wangu Bwana wangu shukuru. Na wako Bwana. Nikushukuru Bwana kwa ajili ya wingi wa ukarimu wako Bwana. Mungu wangu Bwana wangu shukuru. Na wema wako Bwana. Nikushukuru Bwana kwa ajili ya wingi wa fadhili zako Bwana.
Bwana Mungu wangu, Mungu wa Abrahamu, uliyegawanyisha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakavuka salama. Umedhihirisha wema wako kwetu Bwana.
Mungu wangu Bwana wangu shukuru. Na wema wako Bwana. Bwana sijakushukuru Bwana kwa ajili ya wingi wa ukarimu wako Mungu wangu Bwana wangu shukuru.
Bwana. Na wema wako Bwana.
Bwana sijakushukuru Bwana kwa ajili ya wingi wa fadhili zako Bwana.
Nikushukuru Bwana kwa ajili ya wingi wa fadhili zako Bwana.
Umenijalia familia bora iliyojaa upendo na moyo wa imani. Umenizawadia na marafiki wema wanishikao mkono kwa upendo Bwana.
Wangu Bwana wangu shukuru
Wema wako Bwana. Sijui Bwana, sijui